Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna mkutano zote mtandao kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na taarifa ya Mwamba ambayo ni Marioo, ambaye anaitoa kwamba yeye bana yuko tayari kubadili dini kwa sababu ya Paula. Yuko tayari kubadili dini kutoka kwenye Uislamu na kwenda kwenye Ukristo kwa sababu ya Paula. Ni kwa sababu gani? Anakuambia anampenda. Anakuambia wako tayari kufunga ndoa muda wote kuanzia sasa hivi, lakini ikitokea Paula akamwambia kwamba kubadili dini, basi yuko tayari kufanya hivyo kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda, licha kuwa watu wanasema kwamba hapana, haoni chochote, haoni penzi hili likifika popote, kwa sababu mwanzoni alikuwa anamuona Marioo kweli alikuwa serious, lakini sasa hivi kama vile utani umekuwa ni mwingi sana. Kwa hiyo anatabiri ili penzi haitofika kokote, hata miezi mitatu mbele haliwezi kumaliza, watakuwa tayari wameshapigana chini. Sasa Juma Lokole akaja kupost hiyo interview ya Mwamba akiwa anafanya mahojiano hapa, akiwa anaulizwa kuhusiana na yeye na mpenzi wake ambaye ni Paula, wana mpango gani, na ikitokea kufunga ndoa, je, wanafunga ya Kikristo ya Kiislamu? Lakini akasema kwamba hata Kikristo tu inafaa, maana yeye ndo kashapenda na ndo hivyo sasa anachagua yeye ndo afanye nini, afunge ya Kikristo ya Kiislamu au yoyote ile. Wasa kwamba Juma Lokole baada ya kupata taarifa akasema kwamba bwana Marioo kapenda haswa mpaka kubadili dini, yuko tayari, akanyosha mikono. Wasema badili dini ufe hali ya kuwa upo katika Uislamu ndio utajua hujui. Huyu apigwe makonzi 7. Wanasema kwamba jamani, nina mwanaume Nigeria ni Mkristo, lakini nilikataa ndoa ya Kikristo, dhambi tatu zinanitosha, ni kuzini. Wanasema kwamba nina mwanaume wa Nigeria ni Mkristo, lakini nilikataa ndoa ya Kikristo, dhambi tatu zinanitosha, ni kuzini pasina ndoa. Yani nilikubali ku move on sababu siwezi badili dini. Hapa nilipo nina mengi ya kujibu kwa Allah. Wanasema kwamba kabisa sijakujibu. Wanasema kwamba jamani, walai nahangaika kufuta hizi tattoo, najutia na nimesoma dini, sijui nilifeli wapi jamani. Ila kwa kuwa Allah anasema unapofanya toba ya kutoka moyoni huenda ikawa afwani, Allah atajibu kila jema atatenda. Kwa sasa toka mume wangu aage dunia nimejikuta naepukana na vitu vingi sana, sababu najua kuna mauti, ili hali mwanzo tunalichukulia kifo kama historia, lakini kiukweli mimi naumia sana, nimejichora matatu, najuta kwa nini nilifanya hivyo. Huyu anakwambia anajuta kweli kweli kwa nini alichora tattoo, kwa sababu dini anaijua na alifanya hivyo kama vile mtu asiyejua chochote kuhusiana na mambo ya dini. Wanasema kwamba jamani, kubadili dini Marioo watakuwa wamezingua sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuwa amemkosea pakubwa mno. Huyu apigwe makonzi 7 alafu aulizwe tena, jibu litakalotoka ndio litakuwa sahihi kwake. Hivi huyu ni mpumbafu, ni mpumbafu au ni nini? Haki yake kabisa namwambia abadili dini kutoka kwenye Uislamu aende kwa mwanamke. Wasema kwamba kwa kauli hiyo mali haowi kabisa. Wasema tutishe, alibadili mama mchungaji Wolper, huyu anaendeleza tu walichokifanya wenzie. Hata akibadili baada ya muda wanarudi dini zao. Nimewaona wengi wamekuwa Wakristo baada ya muda wanarudi tena dini zao, ila mwanangu akibadili dini sababu ya mwanamke au mwanaume, basi tunakosana. Nani kaliona onyo la mafuriko la mwakani la nabii gani sijui? Wasema kalogwa sasa ise, huu ni uchawi Paula alifundishwa na mama yake, sio kawaida. Wasema kwamba zingatia neno naweza. Huyu kalogwa sio bure, yani mwanaume kabisa na akili zako timamu. Unatekwa na Paula afu nafikiria mpaka kubadilisha dini. Kweli wanawake siku hizi wachawi ni wengi, na wala wachawi sio wazee kama ambavyo ilizoelekaga zamani. Wasi kwamba hasibunar dunia tunaiacha jamani. Hemu acheni kumkufuru Mwenyezi Mungu. Ubadili dini kwa sababu ya mwanamke jamani, huku ni kumkufuru Allah. Wanasema sasa Juma, ulisema mama ana mtoto, uliwapeleka kwa mganga, ulitegemea nini? Kwa mfano Marioo aishachezea dawa tayari maskini, yaani anapelekeshwa kama zombi tu. Hivi kwa nini wasanii wa kiume wanapenda kutoboa pua? Wanasema kwamba achana na mambo ya Lushaina. Kwa kama nimeona interview nyingine mahali kuna mtu anaulizwa vipi Marioo na Paula, eti akasema Marioo ni king'asti. Hatimaye leo msanii anataka abadili dini ya Kikristu, maana kila siku tunapoteza wanakondoo.
Wasema Marioo kashapenda nyie jamani. Amepigwa dawa maskini haelewi chochote. Kifupi ni kwamba sasa hivi anaendaenda tu lakini hajui amesimamia wapi. Lakini kama ukiamua kubadili dini kwa sababu ya mwanamke ni juu yako. Sisi tunakuombea tu kila laheri kwa maamuzi yako ambayo unaenda kuyafanya. Sasa hebu tujadili kwanza vipini puani tuone inaruhusiwa na dini au ni kuamua tu kujitoa fahamu nyie wanaume. Wasema hicho kipini chake usoni kama Mwajuma ni chokonoe. Wasema kama ni ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tulia mzee baba, kuna pisi zinakuja hapo baadaye, utajilaumu kuwa na huyu mwanamke. Tunakwambia kama utani, utaachwa tu hivyo hivyo, no matter what. Endelea kujisifu wewe mwanamke umempata. Wasema vina muda basi tupo tumekaa pale malaya. Wasema badili bana kakaangu Marioo, tunakupenda hivyo hivyo. Wakusema sikuseme, ila wewe ukiamua kubadili ni maamuzi yako. Za ndani kabisa nasikia akibadili tu anaachwa. Aendelee kujikuta naye anajua mapenzi. Wasema dini yetu hairuhusu mwanaume watoboe pua, so baki huko huko kwa Wakristo. Ukibadili badili, lakini hatutaki tukuone unakuja kwetu. Na jina lake tutamuita Tumsifu. Wasukuma kapiga vyombo domo zito kweli kweli. Hata akibadili hana faida yoyote. Hapo alipo anaishi kama kafiri tu, maana mambo yake ni ajabu, mara katoboa pua, sasa ya nini yote hiyo? Wasema ingekuwa anakwenda kwao ungesikia karibu kwenye dini ya haki, ila kwa kuwa anakuja huku utasikia tunaitwa sisi ni makafiri. Ndivyo walivyo hawa ndugu zetu, si kwa nini wanachukuliaga sisi hamna lolote. Hapo ndo aga nachoka kabisa. Wasema jamani, mwacheni tu abadili, maana mapenzi kampata ukubwa, mapenzi kayapata ukubwani, ndio maana anaweweseka na haya mapenzi. Ila ni utoto kubadili dini kwa sababu ya mwanamke fulani. Wasema Marioo, kama utabadili dini kwa kweli utakuwa umezingua sana mzee baba. Umekosea sehemu kubwa, ila usipangiwe maisha, cause ni ya kwako na unafanya maamuzi yako mwenyewe. Anyway, haina shida, pambana na hali yako, kila mmoja apambane na maisha yake. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment hapo chini kama namba yako ya kwanza kutumia channel hii pendwa Tugeaz Online. Basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again. Endapo jaa kibesi kwa mara nyingine tena. Ciao.